We start our county road trip in Nakuru, where residents of Lanet in that county were treated to a shocking incident where two men were caught eating grass. The two are alleged to have robbed a boda boda rider of valuables and his motorbike on Monday evening. Kamche Menza now reports.
It was one of those rare occurrences in Lanet as two boda boda operators found a new delicacy. They are said to have fed on grass. But this one seems to have had more than enough. The two are part of a group of six boda boda operators in the area who took a sorcery test after they were alleged to have participated in the theft of a motorcycle. The owner had sought help from a sorcerer.
Tumekuja kama saa 11 ya jioni. Kukuja hapa tulikuja na mganga. Wakati tumefika kwa nyumba, huyo mkaka akatuambia kama unajua ulihusika kwa hii wizi ya pikipiki, usijaribu kula hii dawa.
An hour later, these two were reported to have started feeding on grass outside the house of the boda boda operator alleged to have been robbed.
Akatuambia yeye amemaliza kazi yake, tumpatie 1.5 hour. Pikipiki itakuwa imerudi na wale watu walienda na pikipiki. Sasa sisi tumekaa tukingojea pikipiki. Hatujangojea kwa watu kuanza kukula nini? Nyasi. Ile kitu tuko hapa mpaka saa 6 ya usiku tunangojea pikipiki.
Alidungwa kisu na huku nyuma kwa mgongo na huku mbele na kwa macho. Sasa mi kitu yenye naomba tu wenye walifanya hiyo kitu wajulikane ndio aweze kutoka hospitali.
Residents say such cases where boda boda operators are robbed off their motorbikes are on the rise.
Hata mimi ndio nilikuwa nataka nimuone hata afanyie ule jirani yangu hivyo pikipiki yake naye pia irudi. Ni kweli. Ndio hapo ndio anatoa sukari yake, hata ile nayo hii ikiletwa hata yake pia iletwe. Sio mganga ndio tunataka tujue ni wapi anatoka.
The two were later taken to Lanet Police Post to rescue them from the wrath of the angry mob. The stolen motorbike, however, has not been found yet. Kamche Menza, KTN.